Tumekoma wapi?
Ulionaje mwalimu wa wanafunzi wako wakiwa wababaishaji?
Ah, okay. Nimekumbuka. Kumbe tunaingia katika taarifu. Sababu tulikuwa tumetaka kwanza taarifu ndio mkanikumbusha kuna kitu. Sawa. Usulul fiqh. Sema usulul fiqh ni murakabu na maneno mawili. Neno la kwanza asli na neno la pili fiqh.
Rejea mwalimu.
Usulul fiqh ni neno limetengenezwa na maneno mawili. Moja asli na moja fiqh. Katika lugha asli ni jambo lolote linalotangulia vijavyo baadaye.
Ni jambo lolote.
Linalotangulia vijavyo baadaye. Katika lugha ni neno lolote ni jambo lolote linalotangulia vijavyo baadaye. Ina maana hivi vijavyo baadaye vina uhusiano na hili lililotangulia. Tumeelewana? Lakini limetangulia sababu hili ndio asili. Tupo pamoja? Moja. Pili, katika lugha asili maana mzizi. Mzizi. Tayari. Leo tukitizama mmea, lipi linaloanza?
Mzizi.
Mzizi. Stili ni lile lililotangulia, tumeelewana? Vijavyo baadaye. Andika kinyume cha asli ni fari. Kinyume cha asli ni fari. Na fari ni jambo lolote linalokuja baada ya kutanguliwa. Wapi ma?
Far'i.
Ni jambo lolote linalokuja baada ya kutanguliwa. Bifakia tayari? Haya, naomba kukuulizeni. Itabidi utoe na sababu. Katika dini nini ni asili na kwa nini?
Qurani na Sunna.
Kwa nini? Kwa mujibu wa lugha, katika dini nini ni asili na kwa nini? Jawabu, Qur'ani na Sunna. Kwa nini?
Ndo lilivyoanza mwanzo.
Wewe ulichozingatia ni maswadiri tashrii, sawa, lakini sikuzingatia hizo, sikuzingatia hii, au umezingatia biitibari lugha hii? Na
Tauhid.
ni tauhid. Mpo sahihi nyote, tumeelewana? Lakini mimi nilikuwa nakusudia tauhid, nani, Mzingatio huu, lakini upo sahihi ma. Unanielewa? Kwa nini ukasema tauhid?
Sababu mitume yote jambo la kwanza waliambiwa walinganie tauhid, iliyotangulia, ndio baadaye wakapewa sheria
Na hiyo ndio dawa yao.
mtume.
Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Tumeelewana kwamba nini? Ani'budullah wajtanibu taghut. Tauhidi imetangulia hata Qur'ani. Rasuli ameanza kusomesha Qur'ani baada ya watu kupatikana wawili watatu, lakini alichokisomesha ni nini? Ni tauhidi. Lini? Siku ya jaharia ni dawa. Tunaelewana? Ndio inachukuliwa kwamba ameanza kusomesha siku hiyo, sababu aliamua kujitokeza wazi kwa anayemkubali na anayempinga. Tupo pamoja? Kwa hiyo Rasuli alianza kusomesha tauhidi kabla ya Qur'ani. Sisi tunaenda kinyume katika malezi yetu, ni kwamba tumetosheka mtoto kwenda chuoni. Tumeelewana? Tumetosheka mtoto kwenda chuoni na hali ya kuwa Qur'ani imekuja baada ya nini? Ya tauhidi. Taasisi ya pili ya mwanzo ambaye ni mzee, mama, baba, lau ingezingatia swala hili, ingeanza kumsomesha tauhidi mtoto wapi? Nyumbani, kabla ya kumpeleka wapi? Chuoni, ili tutatue lile swala alilolizungumza Bi Amina, tulitatue salama salimini. Akaenda huku chuoni tayari kishasomeshwa nini? Tauhidi. Lakini tumetatua tu nusu, sababu ni wewe kama wewe ndani, lakini jirani yako je? Tunaelewana? Ili tutatue swala la jirani ni kumbe chuoni pawe pana mtaala utaanzia nini? Tauhidi kabla nini? Ya Qur'ani. Au kwa uchache watu waende na yote mawili mawili. Tunaelewana jamani? Sawa. Andika fikihi maana yake ufahamu. Kilugha fikihi maana yake nini? Ufahamu. Kwa dalili gani? Nani atatupatia dalili ya aya au ya hadithi? Kuna aya moja inasema la yafqahuna haditha. Tumeelewana? Mumeikumbuka nyinyi? Sijui kawa na nani? Yafqahuna zipo kibao. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi buruji mushayada. Pia sioni hati ndogo sana mpaka kuikopi aya hii. Inasemaje? Huwa alladhi ansha'akum min nafsi wahid. Hati za msahafu ndogo, ngoja niikopi ili ziupana.
Wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahidatin famusaitara wa mustawda qad fassalna al-ayat liqaumi yafqahun. Tumeelewana? Tumesema nini? Fiqh maana yake nini? Ufahamu. Unaona hapa liqaumi yafqahun, kwa watu wenye kufahamu. Tupo pamoja? Hiyo ndio maana ya lugha. Ama maana ya istilaha, nini maana ya istilaha?
Sura gani kaka? Sura gani?
Zipo kibao, ni haya zinazidi 50 hata kwa mujibu wa result, lakini hii ni An'am
Haya.
ya 99. 98. Nini maana ya istilaha?
Sheria. Sheria.
Mbona unasema hao? Sibawe. Hujiamini?
Kishazoea hicho kitu ndo kinatoka tu
Ma? Hiyo au sio?
kishazoeleka hicho ehe.
Mimi sijaizoea, ndio maana nakuwa nadadisi. Nataka mtu anajiamini au imemtoka. Uhakika wa mambo, istilaha maana yake sio kisheria.
Makubaliano na vyuoni.
Sio makubaliano ya wanachuoni. Ni makubaliano ya watu husika. Sijui mmenipata? Makubaliano ya watu husika, sio ya wanavyuoni.
98.
Sababu wale wa pwani sio wanachuoni. Tumeelewana? Wana lugha yao wanatumia, wakizungumza waweza usiwaelewe, lakini wao wanaelewa, wanaelewana. Tumeelewana? Je, ni wanachuoni wale? Istilaha, maana ya istilaha ni kwamba hili neno limetumiwa tofauti na unavyolielewa katika lugha. Tumeelewana? Ndio maana nini ya istilaha. Kwa hiyo inategemea hilo neno latumiwa wapi. Kama latumiwa katika dini tutasema nini? Maana ya kisheria. Tumeelewana? Kama yatumiwa katika maswala ya wanachuoni tutasema nini? Makubaliano ya wanachuoni. Ikiwa ni katika maswala ya pwani tutasema makubaliano ya nani?
Watu wa pwani.
Ya watu wa pwani. Tumeelewana jamani eh? Tumeelewana? Ndio maana tukasema ni makubaliano ya watu husika bila kuzingatia ni wanachuoni au sio wanachuoni, ni wahuni au wanajiheshimu.
Husika.
Tizameni hapa njiani, tunaweza tukapita kuambia nimempatia jiti. Tumeelewana? Wewe utafikiri kamletea boriti, kumbe kamletea nini?
1000.
Eh?
1000.
Tunaelewana? Mia ndio jiti.
100.
Zamani mia ndio jiti. Zamani ndio ilikuwa ni jiti 100. Lakini sasa hivi hawatumii tena jiti, imebaki sababu 100 haina tena thamani. Hata upanda daladala huwezi ukaitumia, ila mpaka uje na 100 zaidi ya moja. Kwa hiyo wanasema buku. Nimempa buku. Ukafikiri nini? Ni daftari. Kumbe ni nini? 1000. Wahuni. Lakini sasa tizama, Dar es Salaam wahuni wale wameathiri jamii. Mpaka na watu wazima wenye kujiheshimu au nipe buku. Tumeelewana? Unamkuta ni mtu kabisa na heshima zake kabisa rasmi. Nilivyokuja nimeona maajabu. Lugha za mitaani, mzee ananirandisha, anazungumza, tupo naye garini anazungumza. Simuelewi, ndio sijui kwamba kuna buku, sijui wekundu wa Msimbazi, sijui nini. Yaani kila pesa ina nini? Ina jina. Jero, sijui ni mambo gani. Sasa nakosa mzee azungumza nini? Baada ya muda tunateremka Kariakoo pale nini? Wahuni ni ndio nikaelewa. Kuulizia hii lugha imeanza kivipi? Jamaa kidogo akanieleza imeanza huko mitaani. Kashangaa kumbe watu wameathirika. Dar es Salaam ni jambo la kawaida, wanatumia hiyo mistala. Kwa hiyo kule Dar es Salaam hatutosema ni mistala ya kihuni, sababu imeingia ndani ya nini? Ya jamii. Ama sisi hapa Zenji tumeelewana, mtu akiutamka watu watamgeukia tu. Au vipi?
Umri huo, alivyovaa. Haya, kwa hiyo hali ndio hiyo. Istilaha sio nini? Sio maana kisheria au sio maana makubaliano ya wanachuoni. Nilitaka tu tupaweke sawa hapa. Usul fiqhi kiistilaha, fiqhi kiistilaha maana yake maarifa ya hukumu za kisheria kwa sharti kwamba hukumu hizo, iwe hazikuja wazi wazi ndani ya Qur'an au ndani ya Sunna.
Hazikuja waziwazi katika.
Qur'an au ndani ya Sunna, na ikawa msomi mwenyewe ndio ameenda gundua hukumu hiyo. Tumeelewa maana ya fiqh? Ha? Taarifu hii, ngoja. Umeelewa? Si kidogo amalizie usulia nani fakiha. Mimi sikuanzia leo nitapendelea kila mmoja au anajaribu katika kila analolisikia ajaribu kutaka kujua maana zaidi ya moja ya kile alichokisikia, na kuombeni iwe hivyo. Ikiwa hivyo, tutakuwa tofauti na wale ambao hawakushiriki hapa. Moja. Tukiwa hivyo, tunaenda kujijenga, kujiamini mpaka hata yule aliyetusomesha Omar Mgeni atatuogopa baadaye, mpaka Al-Khidri aliyetusomesha atatuogopa baadaye, mpaka unaenda kukutana na Shafii, Imam Shafii kiamani. Tumeelewana? Atafikiri kwamba wakati alipokuwa anaandika risala chumbani hapa, tumeelewana? Wewe ulikuwa chumba cha ngapi? Cha pili yako. Unasubiri atoke tu uanzane naye, lakini hukupata nini? Hukupata nini? Fursa. Umeelewa nini katika hiyo taarifa? Yeyote mwenye kukuambia kaa, ina maana kakukataza nini? Unaelewa wazi kwamba kanikataza kusimama. Kwa hiyo umeelewa nini hapo katika taarifa hii?
Taarifa ya fiqh, hii ya fiqh
Ya fikiri istilahan.
kwamba kuna baadhi ya hukumu katika Qur'an haziko wazi.
Moja. Tutapozigundua wazi ndio inaitwa nini?
Usulul fiqh,
Ndio inaitwa fiqh. Hiyo sio taarifa ya usul fiqh.
istilah,
Ni nini?
fiqh.
Ni taarifa ya fiqh. Endeleeni. Fahamu ya kwanza hiyo.
Na pia unaweza kutoa istilaha yako baada ya kuifahamu ile.
Ipi? Tupe silaha yako.
Hii maana ya fiqhi.
Ndio. Si unasema mtu anaweza katoa istilaha yake. Tupe. Na hicho ndio tunachokikusudia, wewe umeelewa, lakini tatizo unaanza kujiogopa. Hicho ndio tunachomaanisha kwamba wewe utakuja na maana nyingine ikawa makusudio ni yale yale.
Yale
Hicho ndio tunachokusudia. Na istilaha tayari amekuja nayo mama pale. Amekuja nayo tayari ya kwanza. Uje na ya kwako ya pili. Wewe umeelewa kuliko mama, sababu wewe umegundua kwamba ni istilaha nyingine ndio tunaokuomba. Lakini mama ameitoa bila kwenu kuelewa kwamba ni nini? Ni istilaha. Naam.
yaani na wewe unasisi pia kumbe tunaweza kuwa wagunduzi au tunaweza kuwa na silaha zetu kwa
Ndio nataka uzitaje sasa. Haya maneno yataje kwa lugha nyingine. Haya maana hii uhitaje kwa kutumia maneno mengine ambayo sio haya. Mimi si wanafunzi, ni walimu. Kitu ninachokikusudia, ukiwa na ujanja wa kugundua baadhi ya vitu, utagundua kwamba wale wanaodai kwamba wamehitilafiana hawakufanyi, hawakuhitilafiana. Ni kwamba huyu katumia maneno haya na yule katumia maneno haya, lakini wanamaanisha kitu kimoja. Kaa! Mama akasema hivi, kaa we. Tumeelewana? Na baba nakuja. Usisimame we. Tumeelewana? Si ndio yale yale? Utasema kwamba wazee wamehitilafiana, mimi hapa wamehitilafiana. Ukienda kwa mjomba aje atatue tatizo. Eh? Tumeelewana jamani? Ni lile lile. Lakini baba akatumia maneno mengine na mama akatumia maneno mengine. Naona kidogo mtihani. Na kuombeni mpunguze. Rajabu Rasuli alikuwa anapunguza. Rajabu Rasuli alikuwa anapunguza. Ramadhani kesho kutwa ndani ya siku 4 zijazo. Bado mwafunga eh? Naona natikisha kichwa asema siachi mie. Haina haja hiyo. Rasuli ikifika Ramadhani, jirani na Ramadhani anakatiza funga. Ili isije ikaonekana kwamba kafunga zaidi ya mwezi mmoja. Istilaha nyingine iliyoko hapa ni kwamba kila hukumu yoyote ambayo imo ndani ya Qur'ani wazi sio nini? Sio pekee. Au vipi? Tunaelewana? Si ndio maana yake? Kila hukumu yoyote iliyokuja wazi ndani ya Qur'ani si nini? Si pekee. Tulikuwa tunalijua hivi.
Ule swala vile uliuliza ustazi umeeleza na hii si ungesema mukhalafa yake nini hii?
Nimeliuliza vingine. Hapo si nimekupatia kitu wazi. Kukueleza kwamba mafumu mukhalafa. Hapo nimekupatia kitu wazi. Hutojua kwamba ni istilaha nyingine, wewe utasema nini? Ni mafumu mukhalafa. Mtu wa lugha ndio atasema hii ni mafumu mukhalafa, lakini wewe kama fakiha utasema hii ni istilaha. Ukaenda ukaiweka kwenye kitabu chako, ukaacha hii. Tumeelewana jamani? Ukasema fikihi ni jambo lolote fikihi sio jambo lolote ambalo hukumu yoyote iliyokuja wazi ndani ya nini? Ya Qur'an. Mtu akasoma kitabu chako akaenda akasoma cha ule akasema mmehitilafiana. Nini? Ni mweleo mdogo, ni mchache wa kufahamu. Haya, nisikilizeni. Ngoja amalize kwanza.
Hicho kitabu ulichokisoma, tukimaliza hii warakati, kabla hata hujaanza kusomesha, tukimaliza hii kakifungue sasa. Hicho mlichosomeshwa, tumeelewana? Kakifungue, utakiona kilaini na utamshangaa mwalimu, imekuwa kuwaje alikuwa anakupelekeni njia ya mbali na kuna njia nyepesi. Hatujasema kwamba tunatumia njia nyepesi, hapana. Tunakusudia kwamba ilikuwa kuanzeni kitu cha chini, halafu anaenda. Tumeelewana? Tupo pamoja? Hivyo ndio tunapokusudia, lakini hatujakusudia kwamba hapa mashallah watu wanakunjua vitu ni vyepesi. Hapana, sio lengo hilo.
Ustadhi, kuna kitu kidogo nitaka nizungumze, sisi kinakwenda sawa, unisahihishe.
Kidogo. Ma.
Je, unaweza kusema kwamba fiqh ni elimu yote ambayo mtu alioipata na akaweza kutoa fatwa ambayo haikutolewa enzi za Mtume wala maswahaba?
Ndio hiyo, huko ndio tunakoelekea hasa. Kwa nini tunaelekea huko? Sababu watu wamefikiria kwamba kila lolote, hukumu yoyote tutaoitoa lazima iwe swahaba katangulia kufanya kuzungumza. Hapo ndio watu walipokosea. Mtu anakuambia lazima utueleze watu waliotutangulia salafuna saleh, tumeelewana, wamezungumza nini kuhusu hili. Sio lazima wao wamezungumza nini kuhusu hili. Leo kuna umeme, salafu saleh gani aliyezungumza kuhusu umeme? Ni taasubu iliyokuwa haina nini? Haina maana. Au yupo salafu saleh aliyezungumza kuhusu umeme? Afufuliwe leo Umar bin al-Khattab atashangaa nini? Tumeelewana? Na naamini akifufuliwa Umar bin al-Khattab anaona hii atashtuka, nini hii? Atasema hadha min fadli rabbi liyablughani ashkur ama akfur. Anakufa tena mara ya pili. Kwa nini Umar atakufa moja kwa moja mara ya pili bila kuuliwa? Ya kwanza aliuliwa, hii ya pili asiuliwe. Hivyo unaelewa kwa nini Umar atakufa? Atashangaa, enzi zetu hakuna umeme. Tulifanya juhudi na kuandika vitu na kukusanya Qur'ani. Leo watu wana umeme. Kazi yao kukoroma usiku ho ho ho. Unaona kwa nini Umar atafariki? Neema wanazo nini? Wanashindwa kuzitumia. Huyo tunaenda kumzika. Mimi na wewe tulikuwa ni sababu ya Umar kunani? Kufa. Kwa nini neema tusizitumie? Nilikuwa naenda taratibu kukupeleka alikotufikisha nani? Usulia. Utaona mtu ameng'ang'ana, lazima uoneshe salafu na swale. Kazungumzaji, unaona huyu kitabu kidogo kidogo, mpe tu mfano wa umeme. Ibn Taymiyyah mwenyewe hakuona nini umeme. Akifa akifufuliwa anakufa siku ya pili yake, anashangaa twapata tabu. Sasa hivi tizama, waandika wino wenyewe unajidondosha. Tumeelewana? Kina Ibn Taymiyyah andika herufi moja apeleka kwenye wino, herufi ya pili kwenye wino, herufi ya tatu atamaliza lini? Hebu tizama vitabu alivyoviandika sasa.
Kidogo ustadhi hapo.
Ma
Ukimaesa akasema kila hukumu unaweza kutoa hukumu ambayo haikutolewa enzi za maswahaba au rasuli, au si ndio?
Ni elimu ambayo inampatia mtu kuweza kutoa fatwa katika jambo ambalo halikuwahi kutolewa fatwa zama za Mtume au maswahaba.
Hata ikawa katika dini, hata ikawa fatwa hiyo inaitoa katika dini.
Katika dini hasa ndio ninakuzungumzia mie. Umeme ni haramu ni halali?
Umesema si katika dini eti.
Yani labda.